Na mwanamume mmoja kutoka kijiji cha Kiambogo wadi ya Elementaita kaunti ya Nakuru anaomba wahisani kumsaidia ili aweze kufanyiwa uchunguzi wa kimatibabu kubaini chanzo cha tatizo la afya yake. Joseph Matu amekuwa na tatizo la damu kwenye kinyesi chake kwa miaka 4 iliyopita, hali ambayo imezorotesha afya yake. Tizama.
Kwa umbali utadhani Joseph Matu Ndung'u yu buheri wa afya, ila machungu anayopitia anayajua mwenyewe na asiweze kujisaidia isipokuwa kujikakamua angalau siku ikamilike. Mwanaume huyu wa miaka 48 kutoka kijiji cha Kiambogo, kaunti ya Nakuru, amekuwa akikabiliwa na matatizo ya utumbo, hali iliyosababisha kuvuja damu ambayo huwa kwenye kinyesi.
Nikienda choo inatoka na damu, choo na pamoja na damu. Sasa kutoka hapo 19 sasa ikaanza kutoka damu peke yake, bleeding peke yake. Sasa hii damu inatoka peke yake, hata nikienda kwa barabara na zingine inatoka peke yake. Hata jada choo. Saa zingine hata pale nimepitia hapo nikikaa chini hapo chini unakuta kama kitu imejijiwa hapo.
Ni hali ambayo anasema imekuwa ikidorora kwa miaka 4 iliyopita hata kumsababishia matatizo mengine.
Damu inamwagika peke yake. Hata nikiwa kwa barabara damu inamwagika. Kutoka hapo niko na tena shida ya moyo na pressure na masikio na macho na tena mikia hii ya shingo yote na hata shida yote, na tena saa zingine nakojoa damu.
Afisa mkuu wa matibabu katika hospitali kuu ya matibabu maalum ya kaunti ya Nakuru amependekeza uchunguzi wa kina wa kimatibabu kwenye utumbo wake ili kubaini kiini haswa cha matatizo yake.
Familia ameshindwa ni kusaidia sasa, kwa sababu vile nimekimbia sana. Sababu sasa nimetumia 100,000, karibu sasa nimetumia karibu milioni 1 saa hii kabla hajatibiwa hii sasa.
Ndung'u sasa anaomba msaada wa shilingi 500,000 kutoka wahisani ili afanyiwe uchunguzi wa kimatibabu katika hospitali kuu ya kitaifa ya Kenyatta kubaini ugonjwa halisi anaougua na kutibiwa. Kumsaidia Ndung'u, tuma pesa kwa Joseph Matu Ndung'u, nambari ya simu 0705 86 3357, 0705 86 3357.